Swali lingine la muhimu zaidi ambalo liliulizwa pia na baadhi ya watu ni kwamba je, tozo analipa nani? Analipa mteja au analipa mfanyabiashara? Jamani, unachotakiwa kuelewa ni kwamba sisi tunafanya kazi na wewe mfanyabiashara, hatujui mteja wako. Kwa wewe ndio ambaye umekuja kutupa taarifa, kwa hiyo wewe ndio utakayelipa tozo ya mzigo. Kwa hiyo sisi hiyo tozo tutaikata kwenye malipo ambayo atayafanya mteja wako. Kwa malipo, mfano mteja wako unamdai shilingi labda shilingi 50,000 unamdai mteja wako. Amepokea agent wetu amepokea mzigo, amempigia simu mteja wako, mteja amekuja kuangalia mzigo, amekuta ndio wenyewe, amefanya malipo ya shilingi 50,000. Application inakwambia kwamba tozo ya shilingi 50,000 tozo ni shilingi 2,000. Kwa sisi tutakata 2,000 kutoka kwenye ile 50,000 ambayo imelipwa na mteja wako. Automatic sasa au technically ni kwamba hiyo pesa umeilipa wewe, kwa sababu wewe utachukua shilingi 48,000 badala ya shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba tozo unalipa wewe mfanyabiashara ambaye umesafirisha mzigo na mzigo umepokelewa na agent wetu wa Deni.